Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa ambazo zimeweza kujipuka ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, Spika wa Seneti Amason Kingi sasa anatarajiwa kuitisha kikao cha bunge hilo kwa muda wa wiki moja ijayo ili kuangazia hoja ya kumwondoa afisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Hii ni baada ya spika wa bunge la Meru kuwasilisha hoja ya kumbandua Kawira, ikianzisha mkondo wa pili wa mchakato huo. Hii ni baada ya bunge la Meru kumbandua gavana Kawira Mwangaza. Hatua hiyo ilifuatia mjadala kuhusu madai dhidi ya Mwangaza kuwa ametumia vibaya mamlaka yake. Ikumbukwe kwamba ma MCA 67 kati ya ma MCA 69 walipiga kura hapo jana na wale 67 waliweza kupiga kura ya kumwondoa afisini Kawira Mwangaza. Licha ya gavana Kawira Mwangaza kuwasilisha barua kupitia mawakili wake akidinda kufika mbele ya bunge hilo kwa msingi kwamba tayari kuna kesi mahakamani na agizo kwamba hoja ya kumwondoa afisini isijadiliwe. Hatua hiyo sasa ina maana kwamba spika wa bunge la Meru aliwasilisha hoja ama aliwasilisha barua kwenye bunge la seneti la kumwondoa gavana Kawira Mwangaza afisini baada ya masene ama ma MCA wote kuweza kupiga kura ya kumwondoa Kawira Mwangaza afisini. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na impeachment yake gavana Kawira Mwangaza? Naam, achilia comment kwako pale chini na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe. Na unafikiria kwamba bunge la Meru ama tuseme kwamba ile bunge la seneti litaweza kukubali ile hoja ambayo imewasilishwa na kaunti ya Meru ya kumbandua gavana Kawira Mwangaza, ama Kawira atasalia kwenye mamlaka? Naam, achia comment yako pale chini na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare na vile vile subscribe.